Eneo hili limekuwa sugu. Kuna baadhi ya wafanyabiashara wa mazao ya shambani ambao tumesha wapangia maeneo, eneo la Machinga Complex na Kisutu, lakini wamekuwa wakirudi hapa mara kwa mara, na leo tumeamua kufanya usafi hapa makusudi, kwanza kuhakikisha kwamba tunatoa hivi vitu vyote na eneo hili litalindwa masaa 24. Tutakayemkamata atakayerudi hapa tutatoa faini sio chini ya 300,000 na akishindwa tutampeleka Segerea. Saa hizi tumefika mahara, hatutaki sasa kubembelezana na watu. Kwa sababu tumelifanya zoezi hili, tumewapatia maeneo, wanarudi huku, wenzao ambao wako huku wanasababisha washindwe kuuza.
Lakini inaonekana kuna udhaifu kwa wasimamizi watendaji ambao
Ndio hilo nimeshatoa maelekezo. Kulikuwa na mgambo ambao wengine walikuwa wanachangiwa pesa, nimeshaagiza kwamba wahamishwe kwenye maeneo haya ambayo ni sugu, waweke watu wengine. Kwa hiyo mkurugenzi hapa atashirikiana na uongozi wa machinga, wanao vijana ambao ni very active. Kwa hiyo tunaamini kwamba kuanzia kesho, na mimi kuanzia kesho napita maeneo haya, ndio nitakuwa nafanya ulinzi kuhakikisha harudi mtu, na atakaye tujaribu na sisi tutamwonyesha kwamba hatutanii kwenye zoezi hili. Toa bidhaa tu.
Nyanya anapita
Tumesema toa bidhaa tu. Sitaki kuona mtu wa nyanya hapa. Mtu wa nyanya aende Karuma au Machinga Complex akapewe eneo. Hiyo ni kuanzia leo. Tukikukuta hapa, faini yako utakayokutana naye utaisahau. Kwa sababu jana nimeongea hapa, tulishakuja kuelezana. Haiwezekani wengine wameshahamia maeneo kule, halafu nyinyi mnabaki huku wanyanya. Wanyanya wote naomba tuende Machinga Complex na manager atawagawia maeneo. Mazao yote ya shambani. Kwa hiyo hili eneo sijawahi kuruhusu biashara yoyote. Naomba mtoe bidhaa zenu. Ni bidhaa tu mzee. Kwani humo kuna bidhaa humo? Kuna nini? Nini? Karatasi hiyo tupa huko. Kwanza hizi zinachafua mazingira. Nailoni hizi hatutaki hata kuzitumia hizi. Vitunguu toa. Hilo dude hili la kubebea hilo liache. Vitu vyako toa. Beba vitu vyako haya madude mambao.
Faini ile ya 50,000 ni faini kawaida kwa maisha ya wamachinga, lakini nilichokigundua sehemu hizi mbili kuanzia eneo hili hapa na pale kona, changamoto kubwa ilikopo ni usimamizi wa watendaji wetu wa mitaa na usimamizi wa watendaji wetu wa kata. Kwa hiyo nitoe wito kwa watendaji wa kata na wa mitaa wote, jukumu lao kubwa ni kuhakikisha tunalinda slogan ya mkuu wa mkoa ya safisha pendezesha jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo wahakikishe wanalinda maeneo yao yale ya kazi. Kwa hiyo nashukuru sana ni kwamba hali iko nzuri, na ndio maana Dar es Salaam tumekuwa jiji la sita katika majiji katika Afrika. Kwa hiyo hii itakuwa sasa ni mwendelezo wa zoezi letu la usafi.